Wow, jamani, mmeweza warembo.
Safi sana.
Wow, mmeweza warembo.
Ndiyo.
Du, siamini kama tumeweza ile style.
Tupo tayari kabisa kwa ajili ya mashindano.
Alafu nimekumbuka, nimebuni mavazi yetu ya hiyo siku.
Na mimi pia, na mimi pia.
Jamani, hizo ni nzuri sana Uncle T, lakini kuna tatizo dogo sana.
Aha, ndiyo, shingo. Na nyie binadamu inabidi muanze kukuza shingo zenu bwana, mkitaka kuvaa mishono yangu.
Labda tujaribu mshono wa Amani.
Safi.
Safi!
Na nimebeba na hiki.
Wow, tutapendeza sana.
Yaani acha tu. Lakini nani atatushonea?
Mimi namfahamu fundi bora kabisa, Fundi Gospard.
Kwa hiyo itakuwa sketi tatu na vitopu vitatu. Kitambaa hiki hiki, si ndio?
Ndiyo. Kwa hiyo unaweza kutushonea Fundi Gospard?
Ndiyo, nashona mbona? Kila moja 1000. Kwa hiyo nikishona zote itakuwa 3000 jumla.
Ha? 3,000?
Jamani, lakini kitambaa si tunacho. Na tumeshabuni mshono wetu.
Mbona wewe tayari una mashine ya kushonea?
Kila kitu kipo, bado kushona tu. Sasa 3,000 ya nini?
Sawa, lakini nastahili kulipwa kwa kazi ninayofanya, sivyo?
Oh, basi kwa nini tusikulipe na hili? Lina mambo yote tuliyosoma leo kwenye hisabati na kuhakikishia hautakosea tena hesabu za kugawanya.
Au uchukue hii tochi.
Nashukuru sana kwa ofa zenu mabinti, lakini kama hamtanipa kitu kama hiki, sitaweza kuwasaidia.
Shilingi 3,000 za kokotoa. Du, labda tunaweza kuwaomba wazazi wetu, lakini hapana, hawawezi kutupa hela yote hiyo. Mwalimu Molota je? Hivi walimu wanaweza kuwapa wanafunzi hela? Hapana, hiyo hairuhusiwi. Tumuulize nani sasa? Aha!
Safi hapa, ndege lazima ajisafishe. Usafi safi hapa, usafi safi hapa, ndege lazima ajisafishe.
Wow, mama ndege, manyoya yako yameng'aa sana.
Oh jamani, acha bwana, huu ni mng'ao wangu wa asili tu.
Ningependa kuwa na manyoya kama yako.
Oh jamani, kweli.
Labda sio manyoya, ila ningependa kuwa na akili zako zote.
Hapo najua kuna ombi linakuja.
Sawa sawa, umepatia. Ni kweli nina ombi. Unaweza ukatupa mimi, Kibena na Kiduchu shilingi 3,000 za kokotoa ili tuweze kushonea nguo kwa ajili ya shindano letu. Tunahitaji hiyo hela kweli.
Oh, Amani, yaani hapo umesahau mambo mawili muhimu sana.
Ha?
Kwanza, sisi ndege hatutumii hela. Sina hata senti moja ya kokotoa. Umeelewa eh?
Oh.
Na pili, inabidi ufanyie kazi kipato chako. Watu hawatoi hela bure.
Kufanyia kazi kipato kivipi?
Aha, inaonekana una mengi ya kujifunza. Njoo nikuonyeshe kitu. Miaka mingi nyuma kulikuwa hakuna pesa. Watu walibadilishana vitu na ujuzi. Na hivi ndivyo ilivyo mpaka sasa kwetu sisi wanyama. Kwa mfano, Ngedere ana ndizi nyingi, lakini yeye anataka sana maboga. Kisha tuna Toto Tembo ambaye ana maboga mengi, lakini anataka ndizi pia.
Rahisi sana. Ngedere anaweza kubadilisha baadhi ya ndizi zake na baadhi ya maboga ya Toto Tembo.
Vizuri sana. Lakini sasa Uncle T amewasili na anataka ndizi tamu za Ngedere. Na Ngedere anataka nazi kutoka juu ya mnazi.
Labda Uncle T anaweza kumsaidia kupata nazi kwa kubadilisha na ndizi.
Ndiyo, Uncle T anaweza kubadilisha na ujuzi wake wa kufika juu sana, na kitu anachokitaka ndizi.
Sawa kabisa. Sasa, kwa nini fundi cherehani hakutaka kuchukua daftari la Kibena ili ashone nguo zetu?
Angalia tena. Sasa Toto Tembo amerudi, na safari hii anataka nazi pia.
Kwa hiyo Anko T anaweza kumwangulia nazi wabadilishane na maboga.
Lakini Anko T hapendi maboga.
Toto Tembo anaweza kumpa Anko T nini ili waweze kubadilishana na ujuzi wake?
Ndiyo maana msituni tunatumia karanga kuwakilisha thamani. Ndizi moja ni sawasawa na karanga tatu. Boga moja ni sawasawa na karanga sita. Na kuanguliwa nazi ni sawasawa na karanga nne. Ona!
Nimeelewa. Mnabadilishana nguvu kazi na bidhaa kwa karanga. Kisha mnaweza kutumia karanga hizo kupata vitu ambavyo mnavitaka kama zabibu.
Kweli Amani.
Kwa hiyo karanga kwenu ni kama shilingi kwetu. Sasa nimeelewa. Hela inatumika kuwakilisha thamani ili tuweze kubadilishana bidhaa na ujuzi wetu na vitu vingine tunavyohitaji.
Na pale ambapo unatumia ujuzi wako kwa mtu au ukimpa bidhaa yako, ndipo unapata kipato cha hela au karanga.
Asante sana. Sasa natakiwa kufanya kazi nipate kipato. Simameni! Sio hivyo, nimemaanisha nina kitu cha muhimu kuwaambia.
Ehe, kuna nini?
Ninajua jinsi gani tunaweza kupata hela ya kulipia nguo zetu.
Kivipi?
Hatuwezi kuomba hela tu, tunatakiwa kufanya kazi tupate kipato. Na hii inamaanisha tunatakiwa kutumia ujuzi wetu.
Ujuzi upi kwa mfano, Amani?
Mambo dada, najua huwa hupendi kufua nguo. Sasa, unaonaje nikufulie nguo halafu nilipe shilingi 400?
Yaani itabidi nimwombe yule kijana wa jirani anipelekee kuni zangu store. Zikiloa na mvua sitaweza kuziwashia moto.
Unaonaje kama nikikupelekea store halafu nilipe hela kidogo?
Lakini si zitakuwa nzito sana kwako Kibena?
Kazi yote ambayo mvulana anaweza kufanya, msichana anaweza kuifanya pia.
Nina furaha sana kwamba umenikumbusha hilo. Haya, kazi kwako sasa. Hela nitakupa ukishamaliza kazi.
Yaani, nafikiri ni muda wa kumwita yule mlimaji aje kutoa haya magugu. Hakuna kitakachoota na magugu mengi kiasi hiki.
Baba, subiri, nina wazo zuri zaidi. Badala kumlipa mlimaji atoe magugu, unaweza kunilipa mimi, kisha nitapata kipato.
Wazo zuri Kiduchu. Utaithamini zaidi hela kama ukiifanyia kazi.
2500, shilingi 3000 za kokotoa.
Wow, wazazi wenu wamewapa pesa zote hizi?
We, wanipe bure.
Tumeifanyia kazi.
Tumebeba kuni
na kufua nguo
na kung'oa magugu. Haikuwa rahisi. Bado nahisi uchofu mpaka leo.
Lakini unajua kitu, kufanya kazi kupata kipato haikuwa kazi rahisi, lakini inafurahisha kutokupewa kitu bure. Nimeipenda.
Na mimi pia.
Sawa, msinilipe sasa hivi. Nahitaji kufanya kazi yangu ili niweze kupata kipato changu kwa kuwashonea hizo nguo.
Sasa ni muda wa kutumia mapato yetu kupata nguo zetu.
Ah, muda muafaka. Mnazionaje?
Wow, zimetoka vizuri.
Nadhani umeshaifanyia kazi hii 3000.
Subirini, hamtaki kuzijaribu kwanza?
Tumependeza.
Yaani lazima tushinde haya mashindano.
Hatutashinda kama tukichelewa. Haya, twendeni basi.
Mjini, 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 mjini. Haraka basi, ndo tunaondoka. Shilingi 10 za kokotoa tafadhali.
Oho! Tumetumia hela yote kulipia nguo. Hatujabakisha yoyote kulipa nauli ya basi.
Poleni mabinti, itabidi msubiri basi linalofuata. Tembea tembea.
Tufanye nini sasa?
Jamani, mazoezi yote yale yameenda bure.
Na usisahau kazi tuliyoifanya kulipia nguo.
Oneni, ni ngedere.
Ngedere, ngedere, simama.
Ngedere, ngedere, simama.
Amani, Kibena, Kiduchu, vipi? Mpo poa?
Sio sana aise. Yaani tuna mashindano leo mjini, lakini tumetumia hela yetu yote kulipia hizi nguo. Na sasa hatuna hata hela ya nauli ya basi ya kwenda.
Aha, kumbe.
Tafadhali sana sana sana, unaweza kutupa lifti tufike kwenye mashindano?
Aha, kumbe. Halafu inapata nini?
Kwa nini tusilipie hii lifti kwa kukupikia pilau baadaye?
Da, pilau. Siwezi kukataa dili tamu hivi. Twendeni.
Ndiyo.
Ndio.
Na wanaofuatia ni kikundi cha mwisho usiku huu, Amani, Kibena na Kiduchu.
Pesa haiji bure bure. Pesa haiji bure bure. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Kipato ukihitaji, fanya kazi kwa bidii.
Fua nguo, menya viazi.
Kipato ukihitaji, fanya kazi kwa bidii. Magugu ng'oe maua yaote. Pesa haiji bure bure. Pesa haiji bure bure. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Sisi watoto tuwashukuru wanaopata hela kwa ajili yetu. Wazazi walezi wanafanya kazi ili kutupatia tunachohitaji. Pesa haiji bure bure. Pesa haiji bure bure. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Inabidi ufanye kazi kupata hela.
Kipato cha pesa ni kama zawadi unayoistahili ukifanyia kazi, maana thamani ya kazi yako ujifunze.
Ifanyie kazi
kupata pesa.
Ifanyie kazi kusaidia familia. Ifanyie kazi inafurahisha. Pata hela yako kwa kufanya kazi.
Haya sasa, nawakaribisha washiriki wote jukwani kumtangaza mshindi. Haya haya, limekuwa shindano gumu kweli, na majaji wetu wamependa sana vipaji vya kucheza vilivyopo Kokotoa. Lakini tuna mshindi, na mshindi wetu huyo ni Amani, Kibena na Kiduchu.
Safi sana, mmetisha sana. Safi.
Yaani mmecheza vizuri.
Asante.
Hiyo ndo zawadi yenu. Kuna nini ndani?
Wow!
Wow, tumepata na hela ushindi pia.
Kwa kweli, siamini kwamba umepewa 2000. Kila mmoja ya bure tu. Da. He, Yaani unahisi tumepewa bure? Hapana, hii zawadi tumeifanyia kazi sana.
Ndiyo, tumefanya kazi sana. Tulijifunza kucheza staili zote wenyewe na ilitubidi kuwahi kuamka kabla ya shule.
Na pia tuliumia kutokana na kuanguka, na tukaandika wimbo wetu wenyewe na tukabuni nguo zetu.
Na tuliifanyia kazi hela ya kulipia nguo kwa kufanya kazi ndogo ndogo nyumbani. Tumeifanyia kazi nafasi yetu ya kuwa washindi.
Kwa kweli, mmefanyia kazi ushindi wenu.
Da, natamani nami nifanyie kazi kipato changu ili niweze kununua gazeti nililoliona leo linalohusu michezo ya theluji.
Lakini hakuna theluji Kokotoa.
Jamani, niacheni nijipe moyo.
Baraka, najua jinsi unavyoweza kufanyia kazi kipato.
Kipato ukihitaji, fanya kazi kwa bidii. Kipato ukihitaji, fanya kazi kwa bidii.
Asante, japokuwa nimeifanyia kazi.
Habari, naitwa Emi. Leo dadangu amelala. Haumwi, amenuna tu sababu hajapata hela za kutosha. Anataka gauni jipya, asuke, simu, vocha na
Na lotion na perfume. Ni mahitaji tu ya kawaida. Nashangaa kwa nini Emi na wazazi wangu hawaelewi.
Wewe ndio uelewi. Ukipata kazi utaelewa.
Hivi ni mpaka nisubiri niwe mkubwa ndio nipate kazi? Siwezi kutengeneza pesa sasa hivi.
Labda tukaulize wenzetu.
Nimeshauliza safari iliyopita kupitia kipindi cha Ubongo Kids. 30% walisema wanaomba wazazi, ndugu na rafiki. 39% walisema wanafanya biashara ndogo ndogo na 17% walisema wanafanya kazi ndogo ndogo zinazowalipa.
Wewe utafanya nini?
Unajua kuomba hela saa nyingine inaboa.
Kufanya biashara na kazi ndogo ndogo kunachosha na wewe utafeli.
Basi tuendelee tu kuuliza.
Ni kweli inachosha kupangilia mambo yako ya shuleni na vitu vya kukuingizia kipato, lakini ukiweza kupangilia vizuri muda wako, unaweza kufanya masomo yako, lakini pia unaweza ukafanya vitu vingi vya kukuingizia kipato.
Mimi nafurahi kwa sababu natumia muda wangu vizuri. Baada ya kutoka kwenye makundi, natumia muda wangu kuingiza pesa.
Mimi sifanyi chochote. Ninatumia muda wangu mwingi kusoma na kufaulu. Ni muhimu sana.
Unasoma ili iweje sasa?
Tupate kazi.
Unajua, hizi kazi ndogo ndogo zinakujengea uzoefu kupata ajira baadaye kiurahisi.
Na kuwa mjasiriamali.
Kwa sasa cha msingi ambacho ungetakiwa kufanya wewe ni kupangilia tu muda wako.
Ah, kumbe naweza kufanya kazi ndogo ndogo.
Kama zipi?
Mamangu kuna biashara ambayo anaifanya, huwa mimi namsaidia. Yeye ni mfanyabiashara wa viatu vya kitamaduni ambavyo hivyo viatu huwa anapenda kuviuza kwa watu mbalimbali. Kwa mimi kazi ninayoifanya ni kumsaidia kusambaza na kufanya matangazo kwa biashara yake. Huwa ananilipa na hiyo haingiliani na masomo yangu.
Mimi ninapokuwa nyumbani wakati wa likizo namsaidiaga shemeji yangu kufuga kuku, wanyama ambao wanatuwezesha kupata kipato kinachosaidia mimi kufanya mambo yangu mbalimbali. Kwa mfano kununua vitabu, pia kwenda tusheni.
Mimi huwa namsaidia mama kwenye bakery.
Mimi mradi ambao huwa nafanya nyumbani huwa natengeneza juisi na kuuza pamoja na mama yangu, ambao mradi huo unanipatia pesa ya kukidhi haja zangu ndogo ndogo kama kununua nguo na kununua vifaa vyangu vya shule.
Ya, njia nyingine ya kupata pesa ni kwa kushiriki mashindano mbalimbali. Mfano mimi huwa nashiriki mashindano ya uandishi wa insha, ambapo mwisho wa siku mshindi huwa anapewa zawadi mbalimbali hasa pesa. Kwa hiyo ni njia nyingine ambayo huwa inaniingizia kipato.
Wow, hiyo nzuri.
Lakini wazazi wanasemaje?
Hapana, yaani mimi nakataa kabisa hicho kitu si cha kweli. Mtoto ukishamzoesha hela mapema, na maana akiwa shuleni akijua hela mapema, yaani kimasomo itakuwa shida. Je, mimi nikimlipa kwa kazi ndogo ndogo anazofanya hapa nyumbani, leo na kuna leo na kesho, akienda kwa watu tofauti itakuwaje? Pesa akikua atazikuta tu, pesa hazina mwisho.
Ni nani atakayeweza kumfundisha jinsi ya kutumia fedha? Elimu ya fedha inahitajika sasa hivi.
Ni vizuri kwa binti yangu kujua kuhusu pesa, itamsaidia katika kupanga matumizi na kuanza kujitegemea.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Hisabati naipenda, hisabati ni mikakati yetu, hisabati.